Anayetuhumiwa kuwatuma vijana kumbaka kwa kikundi na kumwingilia kinyume na maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam kwa jina la Fatma Kigondo, leo Septemba 5, 2024 amefika katika mahakama ya hakimu mkazi jijini Dodoma kuitikia wito alioitwa na mahakama hiyo. Akiongea nje ya mahakama mara tu baada ya kusikilizwa kwa shauri hilo, wakili Paulo Kisabo amesema Fatma anakabiliwa na shtaka la kubaka kwa kundi kinyume na kifungu cha sheria namba 131A kifungu kidogo cha pili ambacho kinasema anayewasaidia wahalifu kutenda kosa la ubakaji na yeye anahusika kwenye ubakaji wa kundi. Na kesi hiyo ilipangwa kusikilizwa leo mchana Septemba 2024 tarehe 5 mbele ya hakimu mkazi mahakama ya hakimu mkazi Dodoma Francis Kinyesi, lakini badala yake afande huyo alifika mahakamani asubuhi na kusomewa shtaka mapema sana na hakimu Nyambuli Tungaraja. Hivyo basi imekuja baada ya hakimu aliyepangiwa kusikilizwa kesi hiyo Francis Kishenyi. Hiyo imekuja baada ya hakimu aliyepangiwa kusikilizwa kesi hiyo Francis Kishenyi kuhamishwa kituo cha kazi. Kwa hivyo hakimu Tungaraja aliahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 7 mwaka 2024.
Bado tunaendelea kufanya uchunguzi dhidi ya tukio hili, na kama tukipata taarifa zaidi tutakupa kila kitu. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya ni kubonyeza subscribe, maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza neno subscribe na utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo zitakuwa zikikufikia hapa hapa 7 Crown Media. Enjoy the day.